Karibu sana.
Tumeamua tufike hapa na si kuwatembelea.
Ndio.
Kwanza tunawapeni hongera sana kwa juhudi mnazozifanya.
Asante sana.
Tumeamua kuunga juhudi za serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo imeonyeshwa na mkuu wetu wa wilaya alipojitolea na kushinikiza hapa ijengwe shule.
Nashukuru sana.
Na sisi kama wananchi wa mji wa Tunduma tumeamua kuja moja kwa moja tumuunge mkono mkuu wa wilaya. Hapa nimeongozana na kamati yangu ya siasa ya kata ya Majengo ambao kwa mmoja wao wameamua kufika hapa na wenyewe kujionea maendeleo ya kata yetu ya Majengo, ya maeneo ya kata ya Makambini. Kutoka kata ya Majengo tumekuja kushiriki maendeleo kata ya Makambini, kuwaunga mkono wana Makambini kwa kazi nzuri inayofanywa na mkuu wa wilaya pamoja na serikali yake ya kuhakikisha hii shule inakwenda. Na hatukuja hivi hivi kama kamati ya siasa, tuliweza kuwachangia na mifuko ya simenti kama mifuko 10 ambayo tutakwenda tukawakabidhi. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana. Barikiwa sana. Asante. Asante. Mwasali pankanyinye. CCM oye! Piga kelele kwa CCM. Oyoyo!
Ng'ala CCM ng'ala.
Naye huyu hapa ajitambulisha na yeye.
Naitwa Vumilia Laitoni Mwaiseje, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Majengo.
Asante.
Asante. Asante.
Mama karibu naye jitambulishe.
Victoria Juma Mwandusu, mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Majengo. Tumeona tuje tuwasapoti. Hongereni sana na poleni na kazi ngumu.
Asante sana. Karibu sana.
Naye mwingine huyu hapa.
Asante. Kwa jina naitwa Juliana Musa Mwapongo, mjumbe kamati ya siasa kata ya Majengo.
Tunaye mama hapa.
Kwa jina naitwa Mary Mwasile, katibu wa UWT Majengo.
Unaona?
Kwa jina naitwa Esther Alfani Lungu, katibu wa wazazi Majengo.
Karibu mzazi. Karibu sana.
Asante, karibu sana.
Kufunika kabisa hiyo.
Kwa majina naitwa Saka Robin Msukwa, ni katibu wa vijana Majengo.
Asante.
CCM oye! Kwa majina naitwa Chude Jonas Sikara, katibu kata ya Majengo. Tumekuja hapa kuwaunga mkono. Ni jambo jema serikali inafanya. Kwa hiyo ni lazima na sisi kama chama tuchukue hatua. Tumeona wananchi wanachukua hatua, kwa hiyo na sisi kama chama tumechukua hatua, tumekuja kuwaungeni mkono kwa kazi nzuri inayofanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumesema asante sana, tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja, tuendeshe serikali yetu. Tunapoisimamia na sisi lazima tuonyeshe tunachosimamia ni nini, na sisi lazima tuchangie. Kwa hiyo tumeamua kuja kuchangia kile tulicho nacho, tunaomba mkipokee.
Asante.
CCM oye!
Ndio. Kabla hapa nilikuwa naomba na sisi tupate maelezo kidogo kutoka kwako mtendaji kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali eneo husika.
Okay, labda mi kwanza kwa kifupi ni washukuru kata ya Majengo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tuko hapa kama mtendaji wa kata ya Makambini, niko kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tunashukuru sana.
Eneo hili lilitengwa mara ya kwanza kuonyesha kwamba inatakiwa lijengwe stendi, lakini kwa baadaye ilionyesha kwamba kata ya Makambini haina shule ya msingi, haina chekechea, haina sekondari wala haina chuo. Kwa hiyo kwa idhini ya mkuu wa wilaya na hasa baada ya madiwani kuondoa ushirikiano na mkuu wa wilaya, alifika mahali akatengua kile kikao chao, lakini alifika mahali akatoa idhini kwamba eneo hili lijengwe shule. Eneo hili lilikuwa parking na magari yote yaliondolewa, lakini ilikuwa kauli yake ile ilikuwa ni kwa manufaa ya wananchi wa kata ya Makambini. Lakini ninachokifahamu kwamba hata mkuu wa wilaya naye alikuwa anafanya yale kwa sababu anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumeanza nafikiri ni mwezi wa tatu, mwezi wa pili kujenga ili eneo, kwa maana kwamba tumejenga, plani yetu ni ya kujenga madarasa yasiyozidi 6, yani vyumba visivyozidi zaidi ya 20. Sasa katika eneo hili tayari tumeshaanza na madarasa mawili, vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi, lakini wakati huo tunajenga vyoo vya wanafunzi ambavyo vitatumia mfumo wa kisasa, mfumo wa maji, kwa hiyo tutatumia umeme. Lakini pia tuna vyoo vya walimu pamoja na ofisi yao pale, ofisi ya walimu ambayo nao watatumia vyoo vya kisasa.
Kwa shule hii tunatarajia kwamba itakuwa shule ya mfano katika mji wa Tunduma, lakini pia hasa katika kata ya Makambini. Kwa kifupi ni kwamba tumepewa fedha za ujenzi katika eneo hili na hasa katika madarasa haya pamoja na ofisi milioni 45, tukiambatanisha na ujenzi wa eneo ambalo tuna kikundi kinachofyatua tofali kwa ajili ya uuzaji, kwa maana kwamba ni kikundi kinachojitegemea. Lakini banda hilo limegharamiwa kwa shilingi milioni 7 kulizungushia mabati uzio milioni 7,170,000, na eneo la ujenzi wa shule kwa maana kwamba madarasa mawili tuliingiziwa milioni 37. Katika milioni 37 tunaendelea kuzitumia na mpaka sasa hizi tumefikia hatua ya kumalizia kozi 6 kwa ajili ya kupiga kenchi. Matarajio yetu tunatarajia kufikia Jumatatu tuanze kupiga bati. Shule yetu kama Mungu atasaidia na bajeti karuhusu, tunatarajia iwe shule ya kisasa. Tunatarajia kujenga shule hii kwa kutumia bati za kisasa za mgongo mkubwa, kwa maana kwamba bati za msauzi, lakini pia tunatarajia kupiga singboard, tunatarajia kuweka malumalu ndani, tunatarajia kuingiza umeme. Wito wangu labda kwa jamii, kwa sababu hii shule sio ya kwangu na wala sio ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Tupo hapo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini tuna jamii kubwa, tuna vyama vya kisiasa mbalimbali, tuna madhehebu mbalimbali, tuna makabila tofauti. Kwa shule hii viongozi wa chama na hasa mliotutembelea ni kwamba itasomesha au itasaidia jamii wa mji wa Tunduma wote kwa ujumla, haitachagua chama. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kuwa naomba wasifuate siasa, tushirikiane kwa pamoja, kwa maana kwamba waje kwenye shughuli za maendeleo, kwa sababu kuna shughuli za kujitolea za jamii. Kwa mfano saizi tuna choo hicho hapo ambacho tumeshachimba, ni nguvu za jamii. Wananchi walihudhuria wakaja kusogeza tofali, lakini pia wamekuja kusogeza kifusi kwenye madarasa ambao mpaka saizi tumeshamwaga zege mle ndani. Kwa hiyo tunaomba watu wasifuate siasa, wafate shughuli za maendeleo ambazo ni faida kwa jamii yao, na hasa watoto wadogo ambao wanapata shida wakati wa kwenda shule ambazo ziko mbali. Kuna watoto wanatoka kata ya Makambini wanaenda Sogea, wanavuka lami, lakini ule mchepuko au ile barabara ina magari mengi ambayo hatimaye inapelekea watoto kufariki na kupata vilema mbalimbali. Lakini kuna watoto wanatoka hapa wanaenda shule ya Majengo, wanaenda shule ya Mwaka, wanaenda shule ya Mlimani na Tunduma, ambao mazingira ya kata ya Makambini ni mbali. Kwa kifupi mimi niseme kwanza nawashukuru, lakini pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu tunashirikiana na anatupa mwongozo, tunaendelea kumsikia pamoja na mkurugenzi wetu. Lakini tuko hapa pia tunashirikiana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na tunashukuru Mungu pia hata viongozi watu baadhi ya wananchi wa chama cha Chadema au vyama vya kisiasa wanaendelea kuja kuendelea kuunga mkono, na hasa baada ya kuona matokeo yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme kwanza ni washukuru, lakini pia katika ujenzi huu tunatumia force account, kwa maana kwamba pesa zilizokuja sio kwa kutumia mzabuni. Tunatumia fedha hizi kwa nguvu za wananchi. Kwa nguvu za wananchi kwa maana gani? Kwa maana kwamba tuna kamati za ujenzi, tuna kamati ya mapokezi, tuna kamati ya manunuzi. Hivi vitu, hizi kamati ndizo zinazokwenda kubaini bei za sokoni, wananunua malighafi zote zinazohusiana na ujenzi wa shule kwa bei ya sokoni na bei tena kwa kupunguziwa hata kwa kiasi kidogo, kwa sababu fedha hii inatakiwa itumike kama inavyostahili na pasipo kutumika kwa gharama kubwa. Kwa shule hii tunajenga kwa kiwango cha kawaida. Tunao viongozi ambao wanawasimamia, kwa maana kwamba wako chini yangu, tunashirikiana kwa pamoja katika ujenzi huu, na ninao baadhi nilikuwa naomba labda niwatambulishe pia mwafahamu. Nilikuwa naomba nianze na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kama yupo ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Samson Lazaro, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi.
Naomba mwenye wajumbe wake kama wapo.
Nashukuru sana Bwana Samson Lazaro.
Wajumbe kama
Kwa majina naitwa Ayubu Kapungu. Mimi ni fundi wa ujenzi afu ni mjumbe wa kamati ya ujenzi.
huyu ndo fundi mkuu anayesimamia ujenzi huu hapa kwa kushirikiana.
Tunashukuru sana, tunakushukuru sana kwa kujitolea kwenu.
Nashukuru. Asante. Nashukuru. Nashukuru.
Shukuru sana, tulikuwa tunaomba tuende eneo tuweze kukabidhi hizo sementi ili ziweze kusaidia ujenzi wa hapa.
Nashukuru, lakini
Na sisi tumefurahi kwanza kwa sababu ujenzi wa hii shule unapunguza mrundikano wa watoto kwenye shule zilizoko katika kata yetu ya Majengo, ambao shule watoto wanatoka makambini kuja kusoma Majengo. Sasa kwa juhudi hizi za mkuu wa wilaya na serikali yake imeonekana kabisa sasa watoto watapungua kwa sababu wa makambini watabaki wanasoma kwenye kata ya makambini. Ndio. Kwa hiyo tunapenda tuwapongezeni sana wana makambini. Na ndio maana na sisi hatukutaka tuwe nyuma. Tunakuja kuwapeni moyo kwamba tuko pamoja katika nchi yetu.
Kwa hapa mtendaji, hapo bado kozi 6 ili muimalize.
Hizi ndio zinaisha. Kesho tunaanza kupiga kenchi.
Kwa mkimaliza hizo kozi 6, baada ya hapa ni kenchi na kupiga bati.
Kenchi na kupiga bati.
Labda mngeingia hata ndani muone.
Mimi nawapeni hongera sana kwa kazi nzuri mnaoifanya, kwa sababu inaonekana hii shule ni shule ya kisasa kweli kweli. Lazima tumpongeze mkuu wa wilaya kwa juhudi alizozifanya za kuonyesha matumaini, kutuonyesha kabisa kwamba tuna haki ya kutafuta elimu badala ya kutafuta watoto wapiga debe.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Fanya foleni hapo. Fanya kidogo.
Mshike mtendaji.
Hapana, ila kwa hilo mimi mtaniwia radhi.
Kwa hili. Mingine iendelee kuja tu.
Amina. Safi sana.
Yaani huku na huku.
Safi. Katibu, kimbia, kimbia. Nenda, nenda. Tena makatibu nyie. Katibu, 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 katibu. Shiriki katibu, shiriki. Naam, naam.
Kala njoo tubebanie. Tupe huo na mama, tubebe na mama. Mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
Naam.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwanza mimi niseme nawashukuru sana.
Tunashukuru sana. Sana.
Mbarikiwe.
Tunashukuru sana.
Lakini tunaomba lisiishie makambini.
Tunashukuru sana.
Tunaomba mwende na sehemu nyingine tukatie moyo.
Tunashukuru sana.
Na zaidi
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana wanachama wa kata ya Makambini. Asante sana.
Jamani.
Kaka, asante sana.
Zaidi tuseme tunamshukuru pia Rais. Tunamshukuru Rais kwa kutupa mkono, kwa sababu nchi inaendeshwa kwa
Mungu awabariki jamani.
Kazi njema.
Tunaombeni sisi tuwaage, tuachie umoja mlionao na
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.